Hello everyone. So, nipo njiani ninaelekea Schiphol Airport hapa Amsterdam nchini Netherlands. Kama unavyoona hapo, niko njiani. Haya ni majira ya saa 2:30 asubuhi. So, twende tukasafiri pamoja and guess ninaenda wapi? So endelea kutazama hii video mpaka mwisho uweze kuona safari yangu yote hii kutokea Amsterdam, Netherlands. Nitakuwa ninaelekea wapi? Sasa kama unavyoona hapo tulikuwa tumeshafika Schiphol Airport. Ehe. Kama unavyoona safari yetu inaenda kuanzia hapa na niko very excited na hii safari, hivyo karibu sana and enjoy this video. Sasa tumeshafika safari yetu hapa ni jijini Dar es Salaam, Tanzania, na hii ndio destination yangu. Kama unavyoona ninajishahua dada. Ninaona nimependeza. Anyway, so hapo nilikuwa ninajiandaa kwa ajili ya kwenda saluni kutengeneza nywele zangu na vitu vingine, kucha na kadhalika. Kama unavyoniona hapo nilikuwa nimeshafika saluni. Hapa ni Tanzania Natural Hair Saluni. Nitawekea jina vizuri hapo juu, lakini hapo nilikuwa nimetoka kuosha nywele kabla ya yote. So baada ya kuosha nywele nitaenda kusuka. Okay, so hapo nilikuwa nimeshaanza kusukwa guys, kama unavyoniona nywele ambazo ninasukwa zinaitwa Male Hair. Nakumbuka hapa ni Tanzania Natural Hair, so ni saluni ambayo inajihusisha sana na masuala ya kutunza nywele natural. Kama una nywele natural ni vizuri ukafika hapa, wanakusaidia kuanzia jinsi ya kuziosha, kuzitunza pamoja na kusuka nywele ambazo ni protective style. So Male Hair ni moja ya protective styles ambazo unaweza ukaisuka hapa kwenye saluni na ndio ambayo mimi nimeichagua kuisuka. So wewe endelea tu kutazama hii video uweze kuona Male Hair ni nywele gani. Pengine unaisikia hujawahi kuifahamu, au unaweza ukavutiwa pia na nywele hii pale ambapo tutakuwa tumemaliza kusuka. So karibu sana and I hope utaenjoy, na kama we ni mgeni hapa, tafadhali hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ili uwe unapata video zetu zote. Kama unavyoona tunaendelea kusuka na hii ni hatua ambayo ninakuonyesha kwa karibu ili uweze kuona usukaji wa hizi nywele za Male Hair, na nywele hizi zinasukwa pia kwa kutumia jeli ambayo inaanza kupakwa chini kwenye nywele zako, kisha zinaunganishwa na hizo Male Hair na kupata staili ya twist. Kama unavyoona ni Male Hair lakini zinasukwa kwa staili ya twisting. Okay, so tumesuka hizi Male Hair namba, nafikiri rangi ni nyeusi kama unavyoona, inalandana kabisa na nywele zangu, na mimi huwa ninapendelea sana kusuka hizi Male Hair rangi nyeusi kwa sababu zinafanana na nywele zangu, lakini pia zinakuwa ni nywele ambazo zimekaa kwa muonekano wa natural, lakini pia ni nywele ambazo zinanipendeza sana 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 ninapozisuka. Na nilikuwa nimezoea kusuka afro kinki, lakini nilipofika katika hii saluni hapa Natural Hair Tanzania, basi waliweza kunishauri nisuke hizi Male Hair, na kusema la ukweli si haba, ni nzuri sana na nimezipenda kwa sababu zilikuwa ni nyepesi, hazikunipa uzito, hazikunisumbua, lakini pia niliweza kuonekana mrembo na zilidumu kwa muda mrefu sana bila kuzifumua. So kama unavyoona hizi ni hatua za usukaji zinaendelea hapa, na nilikuwa ninasukwa na mabinti warembo wawili kama unavyowaona, walijitahidi sana sana kunisuka vizuri sana. Kama unavyoona tumeshamaliza kusuka jamani. Hapo nilikuwa napakwa mafuta kwenye ngozi ili ngozi yangu basi iweze kuwa moisturized, iwe na unyevu wa kutosha, lakini pia mafuta ni mazuri sana kwenye ngozi yako unaposuka. So hakikisha unaposukwa saluni unapakwa mafuta kama mimi ambavyo ninapakwa. Kila kona ya ngozi ya kichwa changu mafuta yaliingia vizuri, nikafurahia huduma. Sasa hapa nilikuwa nimeshamaliza kusukwa kama unavyoona guys, jamani nywele ni zimenipendeza, yani hapo nimependeza balaa. Kama mnavyoona hadi ninang'aa, nina shine kabisa kwa sababu nywele zangu zilisukwa vizuri kabisa nikapendeza. Hapo nikaa najishaua kidogo, nilikuwa nasubiria kuwekewa maji ya moto kwa sababu maji ya moto huwa yanasaidia sana nywele ikae vizuri na isifumuke. So hapo niko kwenye prosesi za kuwekewa maji ya moto. Nilikuwa ninawekewa maji ya moto hapo nyuma kama unavyoona, ili nywele zangu ziweze kuwa sawa. And wow guys, this hair looks so beautiful on me. It looks so good on me guys. I'm loving what I'm seeing. I must say Tanzania Natural Hair is the best salon to be.
Ladies, consider yourself kama unapenda kupendeza mionekano ya natural, kusuka protective styles ili usiharibu nywele zako, please make sure unaenda kwenye hii saluni ya Tanzania Natural Hair, watafute Instagram kwa jina hilo hilo la Tanzania.
So mpaka hapo natumai utakuwa umeenjoy kuona style hii ya mullet twist jinsi inavyopendeza na kushine. Asanteni sana kwa kutazama video hii, tukutane kwenye video ijayo. Bye.